Hello, Bwana Yesu asifiwe. It's another beautiful day ambao tena Mungu ameweza kutupa kibali cha kuweza kukutana mahali hapa ili tuweze kujifunza kwa pamoja. For the past few weeks kuna jambo fulani ambalo nimekuwa nikilitafakari ndani ya Biblia. Kuna habari fulani niliisoma ndani ya Biblia, nikaanza kuitafakari, nikaitafakari na ikawa imekaa sana ndani ya moyo wangu, na leo ningependa kushare na wewe hii habari. Tunaipata katika kitabu cha Mathayo mlango wa 3 mstari wa 11, 14 mpaka 17. Na hapa tunamuona Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji ni mtumishi ambaye alitangulizwa kwa ajili ya kuandaa njia kwa ajili ya kuja kwa Kristo Yesu. Yes. Na ukiangalia sasa, ukipata muda ukasoma katika hii sura, utakutana na yeye mwenyewe akianza kumtambulisha Yesu duniani. Akaanza kusema, mimi nabatiza kwa maji, lakini yuko ajaye nyuma yangu ambaye yeye atabatiza kwa moto na kwa Roho. Akaendelea mbele, wakati akiendelea kuwahutubia wale makutano ambao walikuwa wakija kwa ajili ya kubatizwa pale mtoni, ghafla akamwona Yesu anakuja, na alipokuwa anakuja akagundua na akajua kabisa huyu ni Yesu anakuja. Na alipomuona akasema mimi sistahili hata kulegeza tu kamba ya kiatu chako. Lakini Yesu akamwambia ni lazima ili lifanyike ili kuweza kuitimiza kweli yote. Kwa hiyo ilimpasa Yohana aweze kumbatiza, though Yohana alijua kabisa huyu ninayembatiza ni mkubwa kuliko mimi, mwenye mamlaka kuliko mimi, lakini Yesu akamwambia just do it, na akafanya. Na baada ya kumbatiza Yesu, Biblia inatuambia kwamba mbingu ikafunguka, Roho Mtakatifu akashuka kwa namna ya njiwa, akaja akakaa, akashuka juu yake, na sauti ikasikika ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye, msikilizeni. Kwa hiyo ile sauti ilimthibitisha Kristo, ilithibitisha pia yale maneno Yohana aliyokuwa akiyasema, huyu ndiye mwanaye mpendwa ambaye amekuja duniani kuleta ukombozi kwa ajili ya wanadamu. Nikiendelea pia katika kitabu hicho hicho cha Mathayo, lakini sasa ni chapter 11 mstari wa, I mean, chapter 11 mstari wa 3, wa 4 na wa 5, tunamuona, turudi kwanza kwenye wa pili. Wa pili tunamuona, Yohana anasikia kwa habari ya Yesu, anaendelea kufanya miujiza huko na yeye akiwa gerezani. Kwenye mstari wa 3, Yohana Mbatizaji anawaambia wale wanafunzi wake kwamba nendeni mkamuulize, ndio yeye yule ajaye ama tumtarajie mwingine? Nilipoona hilo andiko nikaweka pause kidogo, nikajiuliza inakuwaje Yohana Mbatizaji ambaye katika chapter 3 yeye ndo anamuintroduce Yesu kwa watu na anasema mimi siwezi hata kulegeza kamba ya kiatu chako, na akasikia kabisa sauti ikisema huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Inakuwaje kwenye chapter 11 Yohana yule yule aliyemtambulisha Kristo na akasikia sauti ikitoka mbinguni ikisema huyu ni mwanangu mpendwa, anauliza yeye ndiye yule yule ajaye ama tumsubirie mwingine? I'll tell you what happened. Kwa fikra zangu tu jinsi nilivyokuwa nikitafakari, Yohana yuko gerezani, amefanya mambo makubwa kabla ya Yesu kuja, amefundisha, ameonya watu, amehubiri kwa ukali kwa namna aliyoweza kwa ajili ya kuambia watu jamani, rejeeni, rejeeni kwa Bwana. Akasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Irekebisheni njia ya Bwana. Watu wakaokoka, watu wakabatizwa, mambo mengi yakafanyika. Baada ya hapo anakamatwa, anaweka gerezani. Yesu yupo uraiani, anahubiri Injili, ni kweli mambo yanatendeka na kila kitu, lakini maybe alikuwa anajiuliza like, Jesus, are you not bothered that niko kifungoni? Yani akawa yamkini nawaza, akawa anajiuliza labda, yani Yesu wewe unaendelea na mambo yako tu, mimi niko kifungoni. I know you can do something. Au nilivyokuwa naamini sivyo, au nilivyokuwa nategemea sivyo. Akaanza kuwa na, I can say, doubt. Maanake hii statement yake inaonyesha ni mtu mwenye doubt kwamba sasa haamini kile alichokisema. Yeye mwenyewe ndo aliyetuambia kwamba huyu ndiye yule ambaye anakuja mwenye nguvu kuliko mimi, mwenye kuwabatiza watu kwa moto na kwa roho, lakini kwa moto na kwa roho. Lakini sasa anaanza kuhoji na kuuliza, ndiye yeye yule yule ama tumsubirie mwingine? Kwenye maisha yetu Kuna wakati tunapita kwenye changamoto, tunafika kwenye point ya kujiuliza, hivi Mungu ananisikia kweli ama Mungu anisikii? Hivi Mungu huyu anajibu kweli au Mungu ajibu? Hivi huyu Mungu anatenda kweli au hivi huyu Mungu yupo kweli hai au hivi huyu Mungu? Tunafika kwenye point ambako tunaanza kudoubt. Unakuta hata wengine walikuwa ni watumishi hata wa Mungu, Mungu amewatumia kwa viwango fulani, wameona nguvu za Mungu kabisa zikifanya kazi kwenye maisha ya watu, lakini kwa sababu ya changamoto huyu mtu anaoipitia, anafika kipindi anaanza hata kumdoubt Mungu, ana doubt neno la Mungu, ana doubt kanisa, ana doubt everything kuhusiana na imani. Maanake imani yake inatindikiwa, maanake anakosa tumaini ndani yake, anavunjika moyo. Haleluya. Lakini kuna habari nyingine tena ndani ya Biblia. Huyu mtu ni mtu ambaye alipitia kwenye changamoto, lakini katika changamoto kali alizozipitia hakukubali imani yake ikayumba. Hakukubali kufika point akamquestion Mungu. Alikuwa ni Ayubu. Ukiangalia katika kitabu cha Ayubu, unaweza ukaisoma Ayubu yote ukipata muda wako wewe mwenyewe, lakini nataka tuangalie tu chapter 2 verse 9 to 10. Ukiangalia katika chapter 2 verse 9 to 10 utakutana na Ayubu amefika kwenye point ambako mpaka mwili wake umeathirika. Mkewe ambaye sasa angetakiwa kuwa ni faraja kwenye maisha yake anamwambia hivi, Ayubu, hebu kufuru huyu Mungu tunaufe. Ayubu baada ya kusikia yale maneno yanatoka kwa mke wake, kwanza akaghadhabika, sasa mbona unakuwa kama wanawake wapumbavu? Akamuuliza sasa kwa ukali kabisa, akamwambia tupatwe na mema tu, tusipatwe na mabaya. Tupatwe na mema tu, tusipatwe na mabaya. I'm asking you. Kwa sababu mara nyingi tukipita kwenye changamoto, tukipita kwenye vita kali, tukipita kwenye mambo ambayo saa nyingine hata nguvu za kiroho na za kimwili zinatuisha, tunafika kwenye point ya kuanza kumdoubt Mungu na kuona kwamba Mungu hawezi. Tunaanza kulidoubt neno lake, zile ahadi Mungu ambazo ameziahidi ndani ya Biblia, tunaanza kuona kama ni sio kweli, ni uongo, huyu Mungu hafanyi, huyu Mungu hatendi, huyu Mungu hanioni, huyu Mungu hanisikii. Devil is a liar. Nataka kuambia kwamba haijalishi unapita kwenye changamoto kiasi gani, Mungu wako anakusikia, Mungu wako anakuona, Mungu wako anajua hilo unalolipitia. Neno lake linasema ametuchora katika vitanga vya mikono yake. Maana yake ni kwamba anakuona. Unajua mtu akiwa kama mtu amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake, anything anachokifanya huyu mtu ni lazima aone, kwa sababu uko kwenye mikono yake, anakuona. Kwa hiyo Mungu anakuona na anasema pia, mawazo ninayokuwazia mimi ni mawazo ya amani yenye kuwapa tumaini siku zenu za mwisho. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Neno lake ni hakika na kweli. Hata katika hayo magumu unayopitia, hata that silence moment unayoisikia, God is doing something behind the scene. Hata katika hiyo season ambayo unaipitia, unalia peke yako chumbani, unaona kabisa mimi nitachomokaje hapa. Hata katika hiyo situation, I wanna tell you today, Mungu anajua unachokipitia and God is doing something kwenye maisha yako. Kilichopo, endelea kumwangalia Mungu, endelea kuwa na imani, endelea kuamini tu Mungu atafanya. Usipate mashaka ndani ya moyo wako, usipate hofu ndani ya moyo wako. Mungu ni mwaminifu na ana uwezo wa kutenda. Mungu akubariki sana na kutakia siku njema. Mungu akubariki. See you next time.